Jijini Nairobi, ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko anatarajiwa kuwasilishwa katika mahakama ya Milimani kujibu mashtaka ya ufisadi yanayomkabili. Hii ni baada ya mahakama hiyo kumwamuru Sonko kufika mbele ya hakimu Douglas Ogot baada ya kukataa ombi la kukata kesi hiyo kuamrishwa kwa misingi kwamba mshtakiwa hakuwa katika hali nzuri ya kiakili. Kushtakiwa kuna na moja kwa moja mtazamaji, tutakuwa tunajiunga baadaye na mwanahabari wetu Mark Namaswa, lakini kwa sasa picha unazotazama ni za gari lake Mike Sonko na wendani wake wakimsubiri aweze kutoka katika gari lile kufikishwa mbele ya hakimu Douglas Ogot. Awali tumemwona pale mmoja wa kiongozi wa mawakili wake Daktari John Khaminwa ambaye ni mmoja wale ambao tutakuwa tunamwakilisha pale. Kumbuka mtazamaji, mara ya mwisho Sonko kufika mbele ya hakimu Douglas Ogot ilikuwa tarehe 26 Januari, baada ya pale akawa hospitalini. Picha ile ya mpenyezo ni ya Mike Sonko aliyekuwa gavana wa Nairobi akiwa na kofia yake maarufu na maski puani, mdomoni, kusubiri atakapofunguliwa mlango ule muda wote kutoka sasa aweze kufika katika kizimba mbele ya hakimu Douglas Ogot. Kumbuka kwamba Sonko amekuwa na walipowasilisha ile ripoti kwamba hayuko timamu kiakili, ripoti ile ilikataliwa na hakimu Douglas kuagiza kwamba ikafanywe katika hospitali kuu ya Kenyatta ili kuthibitisha hilo, na baada ya hapo amekuwa hospitalini kwa kipindi hicho, ni majuma zaidi ya 5 sasa, ambapo kuna vuta nkuvute ya kesi hii kukamilika. Mtazamaji, kumbuka Sonko anakabiliwa na mashtaka zaidi ya 5 mbalimbali ya ufisadi na vilevile upangaji wa masuala ya ugaidi. Tutachukua pumziko fupi kidogo, usiondoke. Ni mojawapo ya taarifa yetu kuu hii ya Sonko kufika mahakamani, tutakuwa tunaiangazia zaidi. Kumbuka pia mdahalo mashinani tunaangazia wewe unavyoelewa CBC mtaala mpya. Tutachukua pumziko fupi, tutarejea katika muda usio mrefu.